Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Baada ya yaliyokwisha pita, tunaingia katika awamu inayofuata ya mwisho, awamu ya muhadhara wa shekhe wetu Abu Arqam Ali ibn Mas'ud Az-Zinjibari As-Salafi Al-Athari, na muhadhara wake ameuita Qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ndio unwani ya muhadhara. Qad ahsana man intaha ila ma sami'a, amefanya vizuri yule ambaye atakomea juu ya pale alipopasikia tu akaishilia pale, huyo amefanya vizuri. Na hiki ni kipande katika hadithi ya masala ambayo mmeyasoma kwenye kitabu Tauhid Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo muhadhara wake ameupa unwani hii. Anataka kuzungumzia nini? Hayo anayejua muhadhir aliyetengeneza unwani ya muhadhara kwa kipande hiki cha maneno yaliyokuja katika athar, qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Tusirefushe wakati, muda huu ni wake yeye mpaka pale atakapomaliza maudhui yake, na taaliki itafanywa na Imam wa Masjidi Shurba Al-Sheikh Abu Faidan hafidhahu Allah Ta'ala wa barakallahu fihi. Wa ila muhadarati Al-Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أولا وقبل كل شيء، يسرني أن ألتقي بإخوان المسلمين السلفيين في هذا المسجد المبارك، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Kwanza kabisa niseme kuwa inanifurahisha sana kukutana na ndugu zangu Waislamu masalafi katika msikiti huu al-Mubarak. Na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atuwafikishe katika yale ambayo anayapenda na kuyaridhia. Na nifurahisha mno kukutana na ndugu zangu tukiwa tuko katika manhaj Ya da'wa almubaraka, da'watu rahma. Allah tuthibitishe katika da'wa hii almubaraka na atupe taufiki ya kuyaendea yale ya kheri na atuhitimishe katika mgongo huu wa ardhi akiwa ni mwenye kuturidhia. Ndugu zangu Waislamu, unwani ya muhadhara kama ambavyo ndugu yangu al-akh al-fadil Allah mhifadhi Abu Ayman al-Shirazi, na nyinyi pia Allah kuhifadhini. Unwani ya muhadhara: qad ahsana man intaha ila ma sami'a, amefanya vizuri sana yule ambaye ameishia, amekomea katika yale ambayo amesikia. Haya kama ilivyokwisha tangulia kwenu kusemwa ni kipande cha maneno yaliyokuja katika athar yaliyosemwa na tabi'iyun jalil Sa'id bin Jubair rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Maneno hayo yalisemwa na tabi'i huyo Sa'id bin Jubair, mwanafunzi wa sahaba Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Kipande hichi cha maneno kimebeba ujumbe mkubwa sana. Kipande hichi cha maneno kinatutaka tuishie katika yale tuliyoyasikia, tukomee katika yale tuliyoyasikia yaliyokuja katika dini yetu, yaliyothibiti. Tusichukue tu takataka kila lisemwalo au kila lifanywalo. Maneno haya aliyesema sahaba huyu, tabi'i huyu Sa'id bin Jubair, kama ilivyo athari hiyo ameisimulia al-Imam Muslim, kadhalika Imam Ahmad. Imam Muslim amesimulia katika sahihi yake na Imam Ahmad amesimulia katika musnad yake. Kadhalika pia Imam Bukhari amesimulia sehemu ya hadithi hii. لقد روى الإمام مسلم في صحيحه وأحمد في مسنده عن حسين بن عبد الرحمن. Wamesimulia hao kutokana na athar au hadithi, athar inayotokana na Husain bin Abd الرحمن ambaye pia ni tabi'i. Qala, kasema, kuntu inda Sa'id ibn Jubair, nilikuwa mimi niko mbele ya Sa'id bin Jubair, yani yeye pamoja na matabiina wengine. Faqala Sa'id bin Jubair akasema, ayyukum ra'a al-kawkab alladhi inqadda al-bariha, ni yupi kati yenu nyinyi ambaye ameiona nyota iliyoanguka jana usiku? Anakusudia kile kimondo, zile nyota zinazokwenda mbio wanazopigwa nazo mashaitani. Kwa hiyo anawauliza matabiina wengine, ayyukum raa alkawkab alladhi inqadda albariha, yupi kati yenu nyinyi ameiona nyota ambayo imeanguka jana? Qultu, anasema Husain bin Abdurrahman, nikasema mimi, mimi nimeiona. Thumma qala, kisha baada ya kusema maneno hayo kwamba mimi ndio nilioiona, akafuatisha maneno haya akasema, amma inni lam akun fi salati, ama mimi nilipoiona hiyo nyota iliyoanguka jana sikuwa katika swala. Hii inamaanisha nini? Kwanza anaondoa dhanna, isije ikawa mkafikiria nyinyi kwamba nimeiona hiyo nyota jana usiku nilikuwa na swali, sije mkanisifu kwa kitu ambacho sijakifanya. Ndivyo walivyokuwa masalaf wema, hawakupenda kusifiwa katika wasioyafanya, pia hawakupenda kusifiwa hata katika walioyafanya. Sikwambii tena ambacho hakukifanya mtu. Lakini pia ndani yake waweza ukajiuliza kwa nini alisema hivyo. Maana yake mazingira waliokuwa nayo wenzetu. Albariha ni usiku ambao si usiku mkubwa sana, lakini ukisema kwamba muda huo nilikuwa niko macho nimeiona, fikra za watu wa wakati huo kwamba wewe ulikuwa unaswali, ulikuwa katika mambo ya kheri, tofauti na zama zetu sisi. Ukisema katika wakati wetu jana mpaka saa 8 sijalala, ni wachache mno watakao kufikiria kwamba labda ulikuwa unaswali au labda ulikuwa ukisoma Qur'an. Katika zama zetu labda tukwambia ulikuwa ukiangalia Arsenal nini mzee, au ulikuwa unafuatilia ligi ya pahali fulani nini, au pengine alikuwa katika TV yake, au labda alikuwa na chati. Lakini yeye hakuuliza swala hilo moja kwa moja, anazungumza kwamba sikuwa katika swala. Manake fikra za wao ukisema kwamba ulikuwa macho wakati huo ulikuwa unaswali, hawakushughulishwa na mambo mengine ya kipuuzi kama ambayo yametushughulisha sisi sana katika wakati wetu. Kwa hiyo yeye kwanza akaondoa dhanna hiyo, akamwambia amma inni lam akun fi salati, ama mimi sikuwa katika swala, walakinni ludightu, lakini mimi nilitafunwa na mdudu mwenye sumu, kama vile mtafuno wa nyoka ndo unaitwa hivyo, au nge au tandu. Kanaambia nilikuwa macho, si kwamba nilikuwa na swali, walakinni ludightu, mimi nilitafunwa na mdudu mwenye sumu. Sa'id bin Jubair rahmatullahi alayhi akamuuliza Husain bin Abdurrahman rahmatullahi alayhi, famadha sana'ta, ulifanya nini?
Ulipotafunwa na mdudu mwenye sumu ulifanya nini? Qultu, anasema Husain bin Abdurrahman, irtaqaitu, nilifanya ruqya, nilijisomea ruqya, nilifanya ruqya. Na katika riwaya imekuja nyingine istarqaitu. Qala Sa'id bin Jubair akasema kumuuliza Husain bin Abdurrahman, fama hamalaka ala dhalika, kitu gani kilichokupelekea wewe ukafanya hivyo? Kwa nini ukafanya hivyo? Kwa nini ukasoma ruqya? Una hujja gani? Una dalili gani? Akajibu Husain bin Abdurrahman, qultu, kamwambia hadithun, kilichonipelekea nikafanya hivi si kwamba nimefanya tu, hadithu, kuna hadithi, ipo hadithi hadathanahu ash-Sha'bi, hadithi hiyo ametuhadithia sisi ash-Sha'bi. Faqala Sa'id bin Jubair akasema kumuuliza Husain bin Abdurrahman, wama hadathakum ash-Sha'bi, amekuhadithieni kitu gani ash-Sha'bi? Hadithi gani amekusimulieni? Yatizame haya mazungumzo yanavyokwenda, tizame hawa watu hawakuwa wakijifanyia mambo tu katika dini hii, na mtu akifanya jambo watu wakitaka dalili. Jilsa yao hiyo inaonekana kwamba ilikuwa ina heshima kubwa sana, ina mazungumzo ya adabu kabisa, ina upole, da'watu rahma. Hao ndio salafu hadhihi al-umma, na wengine waliotangulia kabla yao na waliofuata mwendo wao mpaka siku ya Kiyama. Akamwambia hadithi aliyotusimulia sisi, kilichonipelekea kufanya hivyo ni hadithi aliyotusimulia Sha'bi. Akamuuliza Ash-Sha'bi, wamekusimulieni hadithi gani? Qultu, anasema Husain bin Abdurrahman, hadathana an Buraida bin al-Husayb, ametusimulia sisi kutokana na Buraida bin al-Husayb annahu qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, la ruqyata illa fi ainin au huma, hakuna ruqya inayofaa zaidi, hakuna ruqya inayoponya zaidi ila ni ile ruqya itakayofanywa kuhusiana na kijicho, hasad ambayo mtu amefanyiwa, au huma, au kutafunwa na mdudu mwenye sumu kama hivyo, au kwa sumu. Faqala, akasema hapo Sa'id bin Jubair, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, kwa hakika amefanya vizuri sana yule ambaye amekomea katika kile ambacho amekisikia. Hapa ndipo tulipochukua unwani ya muhadhara wetu huu, kuonesha kwamba sisi kama wanafunzi na sisi tukiwa watu tunayofata da'watu salafia, Ni watu ambao tunatakikana tukomee katika yale ambayo tumeyasikia, tukomee katika dalili, kama ilivyokuwa kwa hawa watu wema, na kwa mujibu inavyoonyesha athari hii. Na lau umma ungelikuwa unakwenda katika mwenendo huu katika masala ya dini, kila mtu akomee katika kile alichokisikia, kwa maana akomee katika dalili, sio alichokisikia tu kinasema huko qila waqala. Akomee katika dalili. Mambo ya dini ni tauqifia, lazima upate dalili ndio jambo liwe ibada. Hapana dalili hakiwezi kitu hicho kuwa ni ibada. Al-aslu fil ibada haram, kama kaida inavyosema, asili katika ibada ni haram mpaka ithibiti dalili. Ama katika mambo mengine al-aslu fil ashya halal, mpaka ithibiti dalili ya uharamu wake. Katika dini asili ni haram kufanya tendo la dini mpaka ije dalili kwamba hichi kimethibiti katika dini. Ama katika mambo mengine yasiyokuwa dini, asili ni halali mpaka ije dalili ya kusema kitu fulani ni haramu. Qad ahsana man intaha ila ma sami'a, amefanya vizuri yule ambaye amekomea katika kile ambacho amekisikia, yaani amekomea katika hujja, katika dalili. Hii hali ndiyo hali ambayo umma unaihitaji, na lau ingelikuwepo hii zingelipungua fujo nyingi sana katika dini hii. Hadithi hiyo ilikuwa ni ndefu, lakini huko kulikobakia mimi sina haja nako kwa mujibu wa mazungumzo yangu ya wakati huu. Al-Sheikh Abdurrahman bin Hassan Al Sheikh alipokuwa akiyasherehesha maneno haya katika kitabu Fathul Majid, sharh ya kitabu Tauhid, alipokuwa akiyasherehesha maneno haya, qad ahsana man intaha ila ma sami'a, amefanya vizuri sana mtu ambaye amekomea katika kile alichokisikia. Usikivu wetu na utiifu wetu ni katika yale ambayo yamethibiti katika dini, ni katika yale ambayo ametuhusia mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyo katika hadithi ya Irbad bin Sariya. Wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam maw'idha wajlat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Anasimulia Irbad bin Sariya, mtume alituwaidhi sisi mawaidha ambayo nyoyo zilishtuka, wadharafat minha aluyun, na kwa mawaidha hayo macho yakabubujua machozi. Tukasema kumwambia mtume, kaannaha mauidhatun muwaddi'i, kana kwamba hayo unayotutolea leo ni mawaidha ya mtu mwenye kuaga. Faausina, tuusie basi. Qala, mtume kasema, usikum bitaqwa Allah, na kuhusieni kumcha Allah, was-sam'i wat-ta'a, na kuhusieni kumcha Allah, was-sam'i, na kuhusieni usikivu. Qad ahsana man intaha ila ma sami'a, amefanya vizuri sana yule ambaye amekomea katika pale alipopasikia, katika yale aliyoyasikia. Usikivu wetu Ni katika yale aliyotuhusia Mtume pale alipotakiwa kutuhusia, na kuhusiani kumcha Allah na kuhusiani usikivu na utiifu. Tumtii Mtume wa Allah, sala na salamu ziwe juu yake, tuyakubali na tuyafuate kwa hoja na dalili yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kile ambacho Mtume hakuja nacho hakiwezi kuwa ni sehemu katika dini hii, kama ambavyo amesema al-Imam Malik, jambo ambalo halijawa dini katika wakati ule haliwezi kuwa dini katika wakati huu. Kwa hiyo lazima tukomee katika yale tuliyoyasikia, katika yale yaliyothibiti, katika yale yaliyopokelewa kutoka kwa mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema katika kuyaeleza maneno haya Al-Sheikh Abdul Rahman Hassan bin Alu bin Alu Sheikh, Al-Sheikh Abdul Rahman bin Hassan Alu Sheikh kasema qad ahsana man intaha ila ma sami'a, ay yani maneno haya maana yake man akhadha bima balaghahu min alilmi, mtu ambaye amechukua kile ambacho kimemfikia katika ilmu. Walilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfan, kama alivyosema Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Ilmu ni qala Allah qala rasuluhu, maana yake unarudi pale pale, qad ahsana man intaha ila ma sami'a. Alilmu qala Allah qala rasuluhu, ilmu ni ile ambayo kasema Allah, kasema mjumbe wake, qala sahaba, wamesema masahaba, hum ulul irfani, hao ndio watambuzi. Kwa hiyo Sheikh Abdul Rahman bin Hassan Alu Sheikh alipokuwa akifasiri maneno hayo qad ahsana man intaha ila ma sami'a, akasema man akhadha bima balaghahu min alilmi, mtu ambaye amechukua akayafanyia kazi yale ambayo yamemfikia katika ilmu, na ilmu ndiyo hiyo kama tulivyosema, wa amila bih, na akayafanyia kazi, faqad ahsana, amefanya vizuri sana huyu, amefanya vizuri sana huyu. Bikhilafi man ya'mal bijahli, ni kinyume kabisa na mtu ambaye anafanya amal kwa ujinga. Na hizi ndizo hali za watu wengi katika umma. Angalia katika durusi zinazofanywa katika misikiti mbalimbali, angalia eneo kama hili ambalo nyinyi mwalielewa vizuri zaidi, watizame waliokuwemo katika madaris au katika jilsa hii na waliobakia nje, ambao wanafanya ibada kwa kuona, kwa kusikia, si kwa kusoma. Hali ni mbaya ya umma. Nyinyi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupeni taufiki ya kukaa kitako na kupokea, kusoma kwa walimu, mkasomeshwa yale ambayo yamethibiti, mwafanya vizuri mno kukomea katika yale ambayo ameyasikia mtu. Kaa kitako, akasomeshwa, akaelimishwa. Wallahi mmepata bahati kubwa sana. Watu waliokaa karibu na markazi hii ambayo inasimamiwa na ndugu yetu wana bahati kubwa mno ikiwa Wanahudhuria katika durusi zinazoendeshwa na watu ambao wamebahatika kukaa katika marakiz za Ahlu Sunna wal Jamaa, marakiz zinazoendeshwa kwa kutumia manhaj ya kisalafi ya da'watu salafia. Wallahi ni watu wenye bahati kubwa sana. Wasichezee, wasitupe muda, wahudhurie kwa hima kubwa mno katika halakat za ilmu mbalimbali zinazosomeshwa kwa mujibu wa dalili na kwa mujibu wa ufahamu wa watu wema waliotangulia. Hii ni bahati kubwa mno. Tizama watu wema waliotangulia walivyokutana katika jisa yao. Kitu ambacho mtu amekizungumza amefanya baada ya kutafunwa na mdudu mwenye sumu, anaulizwa umelifanyaje? Anasema irtaqaitu, nimefanya ruqya. Umefanya ruqya eh? Fama hamalaka ala dhalika, kipi kimekupeleka wewe katika jambo hilo? Una dalili gani? Una hujja gani? Wallahi hivi ndivyo ilmu inavyotakiwa iende. Innamal ilmu bitaallumi wa innamal ilmu bitalaqi. Ilmu ni kwa kupokea. Huyu akathibitisha nimepokea haya, nimeyapata kwa Buraida bin al-Husayb. Marakiz za Ahlu Sunna wal Jamaa ambazo zinatoa ilmu kwa kutegemea ufahamu wa watu wema waliotangulia hawa, ambao hawa wanasema qad ahsana man intaha ila ma sami'a, amefanya vizuri mno sana yule ambaye amekomea katika yale ambayo ameyasikia. Anasomeshwa kwa dalili, anasomeshwa kwa hadithi, anasomeshwa kwa aya na kwa ufahamu wa watu wema waliotangulia. Hii ni bahati ya aina yake kwa watu wenye vituo kama hivi, wanaochukua ilmu katika vituo kama hivi, bahati ya aina yake. Na mtu ajitahidi sana, kama yuko mbali na marakiz afungi safari, ende akachukua ilmu.